Julai 30, 2024 tupo katika viwanja vya Nyakabindi maarufu kama viwanja vya Nanenane. Viwanja hivi ni kwa ajili ya maonyesho ya Nanenane ambapo kila mwaka hufanyika hapa, ikiwa ni kanda ya Ziwa Mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Mara, Simiyu pamoja na Shinyanga, zikiwa zimebaki takribani siku mbili kuweza kuanza kwa maonyesho haya. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali ni kwa namna gani wao wameweza kujiandaa katika maonyesho haya ya Nanenane 2024 hapa katika viwanja vya Nyakabindi. Kipi kikubwa ambacho wakulima wa mkoa wa Simiyu lakini kanda hii ya Ziwa Mashariki wakitegemee katika maonyesho haya, ni kitu gani ambacho mmeweza kuandalia?
Ni kweli tuna vitu vingi vizuri, lakini zaidi nipende kuambia kwa kama banda la Seedco safari hii tutakuwa na mbegu mpya. Tuna punda mlia namba 555. Mbegu hii inakomaa kwa muda wa miezi mitatu, inakuwa tayari, mahindi yako yameshakomaa na yanayatafuta kukauka. Lakini kitu kingine, tuna mbegu nyingine inaitwa Sungura namba 303 na yenyewe inakomaa kwa muda mfupi. Na huwa nikisema muda mfupi namaanisha kwamba ni siku 75 mahindi yako yameshakwisha komaa. Lakini pia safari tumekuja na alizeti. Alizeti yetu inaitwa LG na ni alizeti moja nzuri sana ambayo yenyewe inatumia muda mfupi, kwa maana miezi miwili mpaka mitatu inakuwa ishakomaa. Ni alizeti ambayo kwa kimo ni fupi, naweza nikasema ni wastani, lakini pia ina kichwa kikubwa na inatoa mafuta ya kutosha.
Tunajua mbali na kuwepo na mbegu bora na za kisasa za muda mfupi, lakini swala la wakulima upandaji wao, je, mtawagusia eneo hilo kwa ajili ya kuwafundisha ili waweze kulima kisasa kama ambavyo inatakiwa kwa sasa hivi?
Hilo ndo lengo letu kubwa. Ndo lengo letu kubwa kama kampuni ya Seedco, kwa sababu tunauza lakini pia tunajaribu kutoa elimu kwa wakulima. Tunasema hivi kwamba haitoshi kusema kwamba mkulima amenunua mbegu za kisasa ikiwa hatafuata taratibu au mbinu bora za kisasa katika kwa masuala mazima ya upandaji. Kwa hiyo tunacholenga zaidi hapa ni kutoa elimu kwamba mkulima unatakiwa ufanye nini. Kuna masuala ya upulizaji wa sumu. Hayo pia ni baadhi ya vitu ambavyo tumejipanga kama kampuni ya Seedco kuhakikisha kwamba mkulima yeyote atakayefika hapa anaondoka na elimu ya kutosha zaidi kuweza anapokuwa amechukua vitu vyetu au bidhaa zetu, mbegu zetu, aweze kupata kila ambacho kinaonekana hapa kwenye banda la maonesho.
Tayari tumetengeneza teknolojia hii kwamba mkulima ambaye hana eneo la kulima, anasingizia nimepanga, anasingizia eneo langu dogo, anaweza akafanya teknolojia hii ya kujaza udongo kwenye mfuko kama huu. Anapanda mboga mboga za majani, atakuwa na msimu wa, kwa muda wa miezi mitatu atakuwa anakula mboga za majani kwa kuchuma huku pembeni. Lakini hivi viazi baada ya miezi mitatu anachana mfuko, anatoa viazi vingi. Yaani isiwepo kisingizio kwamba mimi sipati lishe kwa sababu sina eneo la kupanda mbegu za viazi, sina eneo la kupanda viazi lishe. Lakini akiwa na utaratibu wa kupanda kwenye mifuko kama huu ambao ni eneo dogo, lakini anaweza uwezo wa kupata viazi vingi, anaweza akatumia teknolojia hii. Kupanda kwa staili hii unakuwa unatumia matumizi madogo ya maji na eneo ni dogo. Kwa hiyo maji yale ambayo yanakuwa hayana sabuni anayamwaga hapa. Kwa hiyo kwa muda wa miezi mitatu atakuwa amepata mboga za majani ambazo vina vitamini A, vitamini C, lakini pia kwenye viazi lishe atapata vitamini A na atakuwa amepata viazi bila kutumia gharama kubwa. Hizi mbegu zinavyoonekana hapa zinaonekana ni kama chache, lakini hili lando unakuwa umeweka macho mengi chini ardhini. Unaweka macho kuanzia matano, sita, na kila jicho au kila kinodu kimoja cha viazi cha hili lando kinatoa kiazi. Kwa hiyo hili lando moja unapoliona hivi linaweza ikatoa viazi kuanzia 6.
Moja kati ya wadau wakubwa wa maonyesho ya Nanenane kila mwaka ni Jeshi la Magereza, na wamejipanga kikamilifu kuhakikisha wanawaonyesha wakulima mazao mbalimbali.
Tuna zao ile alizeti aina inaitwa LG. LG ni alizeti nzuri sana ambayo kwanza ni fupi, ambayo mkulima anaweza control shamba lake lote akaliangalia, hata akiwa ni mfupi akiwa ni mrefu. Ina maana anaweza kukusaidia kuona hata wanyama au ndege ukiwa mbali, hata ukiwa na eneo kubwa kiasi gani utaweza kuliona shamba lako lote. Wakulima wengi nchini Tanzania na mataifa mengine ambayo yanajua zao la alizeti. Alizeti ni zao ambalo ni refu, ukiingia ndani ya shamba unapotea, huonekani. Lakini angalie, mimi sio mrefu na wala sio mfupi, ni mtu wa wastani, lakini alizeti haifiki kwenye kifuani kwangu, haifiki, ni fupi sana.
Kwa hiyo unaweza ukaona ukalima shamba lako likakupa raha, unaliona na linafurahisha. Angalia kama shamba hili lilivyo. Shamba lilivyo linapendeza sana na kila mtu analiona jinsi lilivyo, linapendeza na mbegu ni fupi na imezaa, ina matunda mazuri makubwa na yana mafuta. Hata ukibinya unaweza kukuta unavujiwa na mafuta kwenye mkono.